Tunaijua kabisa sasa hivi dunia jinsi ilivyo. Imekuwa ikifundisha vijana wetu mambo mengi ambayo ni mapotofu, na sisi kama wazazi na walimu tusipokuwa mstari wa mbele kuwaelewesha kwamba duniani kuna jambo hili, tutawapoteza hawa watoto wetu. Na tunavyojua kabisa kwamba muda wetu ni mchache wa kukaa na hawa watoto. Kwa hiyo tunapoona vitu kama hivi watoto wetu wakiwa wanavijua, tunajua walimu wanachukua ile nafasi ya wazazi kuweza kuwaeleza kwamba huko duniani kuna vitu vinaitwa misokoto, lakini wewe kwa nafasi yako kama mtoto haupaswi kujihusisha na mambo hayo. Lakini kuna habari za mimba za utotoni, inapaswa tuwaambie watoto wetu, kwa sababu dunia imekuwa katili sana. Watoto wetu wengi, ukienda kwenye hizi shule za sekondari, unaenda unakuta story watoto wa form 2 wameshindwa kufanya mitihani only kwamba wengine wameingia kwenye mimba za utotoni, wengine wameingia kwenye groups mbaya. Ndio hawa vijana wetu. Mimi ninachoomba wadogo zangu, msije mkaingia kwenye huo mkenge. Kwa hiyo mimi naomba nitoe pongezi kwa walimu kwa kusimama kidete kuwapa hii elimu ya social study ili vijana wetu wasije wakaingia kwenye changamoto hizo. Kwa wanafunzi wale ambao wanabakia kuanzia darasa la 6 kushuka chini, tumejifunza mengi kutoka kwa dada zetu na kaka zetu, kama ambavyo nyewe wenyewe mmeshuhudia kwenye presentation tofauti tofauti ya kwamba mlikaa nao, mlishare vitu vingi. Basi yale mazuri mliojifunza kutoka kwao muweze kuyaenzi na kuyafanya tena kwa zaidi, ili muwe bora zaidi, maana wazazi wanapendezwa na hicho. Kwa wahitimu wangu, kwa wahitimu, kwanza mmependeza sana, hebu mjishangilie. Ninaona brains nzuri sana hapa. Kila mzazi mwenye mtoto anapaswa kufurahia. Nikiangalia ninaona doctors, naona lawyers, naona watu wa aina tofauti tofauti. Watoto wangu, wadogo zangu, hongereni kwa hatua mlioifikia. Hebu kabla hajaenda, wewe kama mzazi kaa na mwanao, mwambie mwanangu, unatamani ufanye nini ukifika huko shule? Atakuambia anachokitamani. Chukua diary, andika pamoja na mwanao, na mtoto naye aandike. Anaporudi likizo, sema naye, mwanangu, ulisema utakuwa best in mathematics, hebu tuone matokeo yako ya mathematics yamekuwaje. Atakushirikisha. Amefanya vyema, mtie moyo, mpongeze kwa zawadi za hapa na pale. Amefanya vibaya, zungumza naye, mwambie mwanangu, ulipata challenge ipi, mbona haujawa best? Atakushirikisha.
La kwanza ni nidhamu. Nimefurahi kusikia mzazi rasmi ameliongelea hili. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni kufanya kitu sahihi katika eneo sahihi kwa wakati sahihi. Huwezi kutenganisha mafanikio yoyote na nidhamu, kwani ni kiini katika kukamilisha mipango uliojiwekea. Unapokuwa shuleni au chuoni, kuna vitu vingi ambavyo inabidi vikamilishe kabla ya muhula au mwaka kuisha. Hivyo huna budi kutambua ya kuwa kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku, kila wiki, kila mwezi ni muhimu vikatumika kinidhamu ili kuweza kukamilisha malengo yako ya kitaaluma. Hivyo ni lazima uwe na nidhamu ili ufanikiwe kitaaluma. Ni muhimu kukumbuka lengo lililokupeleka shuleni ni kusoma na si vinginevyo, kwa sababu ukijua hivyo, muda wako mwingi ni lazima utatumika katika nyanja hiyo ya masomo. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba ni kitu gani kimekufanya wewe kwenda shule. Jambo lingine, weka malengo. Weka malengo au mikakati maalum ili kukabili jambo. Mwanafunzi makini anapaswa kuwa na malengo. Mfano, kama unataka kuwa nani baada ya masomo, unapaswa usome masomo gani, ili kufikia taaluma ambayo unatamani kuifanya. Pasipokuwa na malengo, mara nyingi hakuna nidhamu katika kutenda mambo. Hivyo jitahidi kuweka malengo yako na kuyakumbuka kila wakati ili kuzifikia ndoto zako. Malengo yanatusaidia kwenye kufanya maamuzi, tusaidia tusipoteze muda. Ukiwa na malengo, ni wazi kuwa muda wako wote utakuwa umegawanywa kwenye kufanyia kazi yale malengo uweze kuyatimiza. Lakini pia malengo unatusaidia kujitathmini. Malengo ni kipimo muhimu kitakachokuwezesha kutathmini kama umefanikiwa au la, kwa sababu unapojiwekea lengo kwamba nikifika mwisho wa mwaka lazima nipate kitu fulani, ukifika mwisho wa mwaka unajitathmini, lengo nililoliweka nimelifikia? Kwa hiyo linakusaidia uweze kujitathmini ili ujue wapi ambapo unataka kufanya, unatakiwa ufanye kwa ziada.
Nachotaka kusema ni kwamba katika safari ya shule hakuna safari ambayo ni ya msingi kama shule ya msingi. Ni kama vile unavyojenga nyumba, ujenzi wa msingi ni jambo ambalo linahitaji kujiandaa, na nipende kusema tu kwamba mimi kama mzazi na kwa niaba ya wazazi ninaridhishwa sana na ujenzi ambao umefanywa na shule hii kwa watoto wetu kwa kuwajengea msingi ulio imara, na tunaamini wanakoelekea kwenda sekondari wataenda kufanya vizuri. Naomba tuwapigie makofi walimu pamoja na wazazi. Jambo la pili, sisi kama wazazi tunaposhukuru, maana yake pia tunaomba tena kuleta watoto wengine. Tunaposhukuru tunaomba tena kuleta watoto wengine. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuendelee kutoa ushirikiano kwa shule, lakini ushirikiano huu ni pamoja na kushiriki zaidi katika shughuli za shule ikiwemo mikutano, lakini pia kushiriki katika kutoa kila ambacho kinawezesha shule hii kuendelea. Wazazi wenzangu, kama mnafahamu, ukishajengewa msingi, maana yake kazi kubwa ni kumalizia boma na kufanya finishing, si ndivyo? Tunayo kazi ya kuwasaidia watoto hawa. Msingi umeshajengwa, kazi yetu ni kufanya finishing.
Na ni matarajio yetu kama bodi kwamba walimu pamoja na uongozi wa shule mtazidisha bidii ili hatimaye shule yetu iweze kuwa juu kitaifa. Najua katika suala la kata, wilaya, mkoa hatuna shida, tumekuwa tunafanya vizuri. Sasa hivi tunachotaka tuhakikishe pia tuko juu kitaifa. Najua tuko juu, lakini tuwe kabisa namba moja kitaifa. Kwa wazazi, mimi napenda kuendelea kuwapongeza kwa kweli kwa kazi ambazo mmeendelea kufanya kuhakikisha watoto wetu wanapata malezi bora, na mmekuwa na mnashirikiana na walimu kuhakikisha mafanikio haya tunayoona yanaonekana.
To the Almighty for enabling us to reach this day. I would also like to thank you, our special guests, for taking the time to attend our graduation ceremony for the completion of our primary education, despite your numerous family, social, and governmental responsibilities. May God bless you abundantly. History. Dear esteemed guests, Bridge Primary School was established in 2009 with 5 students, 2 teachers, and 2 staff members, together with the founder of Bridge Primary School, Madam Mary Minja. Achievements. Dear esteemed guests, since the establishment of our Bridge Pre and Primary School, we have achieved the following. 1. School growth. Dear esteemed guests, Bridge Pre and Primary School started with few students and teachers, but as now we have over 500 pupils and 27 teachers, which helps in improving the efficiency in learning and understanding according to the experiences for different teachers. 2. Academic growth or development. Dear esteemed guests, Bridge Pre and Primary School has excelled in academic due to the remarkable work done by our teachers. The school has achieved excellent performance in both external and internal examinations.
This recognition has showcased our school's excellence in academics, which motivated parents to bring their children to study and learn in our school. 3. Increase in classrooms. Dear esteemed guests, our school has initially established 3 classrooms, but currently our school has 2 classrooms. This provides a conducive learning environment for the students to learn and understand effectively. 4. Improvement of infrastructure. Dear esteemed guests, our school has successfully improved its infrastructure by adding 3 primary classrooms, installing marble floor, and improving the hostel for the 7th grade students. This has been done to enhance their learning and understanding. Challenges. Dear esteemed guests of honor, despite the success we have, following are the challenges that our school faces. Our school has students who are passionate to learn musical instruments. However, this is not impossible at the moment due to shortage of musical instruments such as trumpets, guitars, and other equipment. 2. Shortage of sport equipment. Dear guest of honor, our school is facing a shortage of proper sport fields, jerseys, balls, and other sports equipment. This shortage has negative effects on the children, as their minds may not be stimulated through sports and they might lack the necessary mental